Leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu tumetembelewa na mtu mkubwa sana hapa ofisini kwetu, na kizuri ni kwamba kama unapitapita mtandaoni utakuwa umekutana na ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa trending, lakini pengine watu hawajapata kumfahamu muhusika wa hizo ngoma au wanamfahamu ila hawajapata kumfahamu kiundani. So leo tumetembelewa na Jay Combat. Actually huyu ni mnoma kabisa. Kama unapita TikTok, Instagram na mitandao mingine ya kijamii utakuwa umekutana na goma lake. Yani ana magoma mengi. Actually mimi nimekutana na ngoma nyingi za kwake na nimefanya challenge pia. So leo nimepata bahati ya kupiga naye story hapa, so tutajua kiundani Jay Combat ni nani, imekuwaje mpaka sasa hivi ana trend. Lakini nilisikia naishi Morogoro. Je, bado yuko Morogoro au tayari mji umemvuta na yeye ameitika? Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media and of course this is exclusive interview with Jay Combat. Lakini usisahau niko na ndugu zangu Goldberg au wanahakikisha vibe letu liko calm muda wote. So wewe kama unapenda uzalendo, make sure unatumia hiki kinywaji kwa sababu ni kinywaji cha nyumbani, kinatengenezwa nyumbani na ukinunua basi jua una support uchumi wa nyumbani. Hii haiuzwi kwa wenye umri wa chini ya miaka 18, lakini pia kama una umri ambao unaruhusiwa kutumia basi tafadhali kunywa kistaarab. Lakini pia tuko na Mtash Motors, hawa wanahakikisha gari ya ndoto yako inafika mkononi mwako. Unachotakiwa kufanya ni kuwacheki saa hii, wanapatikana Kachube Road Makumbusho, lakini pia Instagram ni mtashi_motors, bila kuwasahau ndugu zangu kabisa Webline Computers. Niko nao hapa kuhakikisha mimi na Jay tunapiga story nzuri kabisa. Check saa hii Instagram kama Webline_computers. So I told you before, niko na Jay Combat, mtu wa harakati wewe.
Yeah. Kabisa, si unajua zwa pilika pilika.
Oh yeah.
Yeah.
Jay, karibu sana Rick Media kwa mara ya kwanza ya?
Asante, nimekaribia.
If wewe ni mtu wa interviews sana, sija kuonaona kwenye interviews.
Interview nafanya sema kuna time nyingine si unajua unaweza ukapata unapata interview unakuwa unakuta time nyingine unakuwa upo mbali.
Mambo yanakuwa mengi. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Karibu sana kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza, anamsikia Jay Combat. Jay Combat ni nani?
Jay Combat. Jay Combat ni artist wa muziki wa singeli, ila kwa jina maarufu au jina la baba na mamangu Haruni Suleiman, nje ya Jay Combat. Sio mtu mwingine anaweza akajua Jay Combat, labda atakuwa anaitwa Juma, labda anaitwa Joseph.
Yeah.
Yeah, si unajua sema J, yani J Mungu tu, unajua kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Ile J ni nini sasa?
Sasa tunachoamini. Yeah, maana kabla kwa Jay Combat nilishakuwa dogo J kitambo, unajua.
Sasa kwa nini J unazipenda sana? Kwa nini J unazipenda sana?
J, yani J nazipenda kutokana na hilo nickname la jina langu, bla zangu, marehemu, si unajua. Yeah, kwa yeah, nilikuwa tumelibeba nao, tupo nalo.
Rest in peace. Okay. Combat.
Yeah.
Ulikuwa unatamani kuwa mwanajeshi?
Hapana, mimi nachoamini panapokuwa na kombati hata ikutane na kaki au laki nyingine sidhani kama itaweza kutamba. Kwa hiyo combat nimeweka tu mwenyewe kama ujasiri wa kitu, kujiamini, yani unajua, yeah.
Okay. Haujawahi kutafutwa like dogo unajiita Combat eh?
Show tunapiga hadi jeshini. Yeah.
Really?
Tunabutua hadi jeshini.
Safi, safi. So Jay ni mwenyeji wa Morogoro, right?
Ndio nilipozaliwa. Ndo mimi nimezaliwa Chaka sana, nimezaliwa Kimamba, sema ukuaji wangu wote town.
Sehemu gani?
Yeah.
Kimamba Morogoro.
Kilosa.
Kilosa.
Yeah, ndo nilipozaliwa hapo.
Sasa kwa nini Chaka Kilosa? Kilosa si everybody knows.
Yani Kilosa kubwa, ila mimi nimezaliwa Kimamba, ni Kilosa mtu anaweza anakaa Kilosa, ila Kilosa ikawa hapo unafika Kilosa tena unatumia nauli ya shilingi 10,000.
Ndani ndani huko.
Yeah, ikawa tena sio Kilosa tena, ni bado ni kuna umbali.
Mbali. Mbali.
Yeah, sema wa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwenye kufight na utafutaji, si unajua uwezi kumtabiri mwezi atakuwa nani baadaye, si unajua.
Oh yeah.
Yeah.
Actually, guys, kama umepita pita TikTok, umepita Instagram na sehemu nyingine, actually hata mimi nimefanya hiyo challenge. Sicheki na wowote,
Na ulinda
naulinda wangu moyo, nyi wengine viroboti, hamuwezi kunifollow, umeni we hatari.
noma sana.
Hiyo ngoma ni ya mshikaji wangu hapa. So nilivyopita nikakuta watu wengi wamepiga challenge na nini, nikasema nimtafute huyu mshikaji ana kitu bana, tuzungumze. So je, niambie, ile nilichokuja kushangaa, ile sio ngoma, ile ni kipande cha show.
Yeah. Cha show.
Ndio nilichokuja kushangaa.
Yeah.
How? Yani kwa nini kilitrend kipande cha show badala ya wimbo wenyewe? Au ulikuwa hujatoa wimbo?
Wimbo ulikuwa umetoka kitambo. Unaona, ndio maana nakwambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, maana kabla ku trend show long time kitambo tu 2015 na 16 na 17 huko nishachia kazi nyingi sana. Nishafanya kazi kibao, hata ukifuatilia kazi zangu sasa hivi naweza nikawa na ngoma hata 400 zikafika.
Okay.
Yeah, maana mwenyewe kwenye simu tu ngoma zangu nazo zaidi ya 200.
Okay.
Zangu mwenyewe nilizorekodi ambazo zipo, nataka mtu sasa nikurushie. Ila kazi ukiangalia nyingi zimeachiwa, watu wanaisha kuzisikiliza. Ila tunaamini sasa hivi kwa kuwa show imeenda, ndio ulikuwa wakati wetu. Kwa kikubwa tunachoamini ni subira, tumesubiri kwa wakati mwingi. Mungu amenyosha wepesi wake, sasa tunafanya kazi.
Ile show ilikuwa wapi?
Show ilikuwa Morogoro, ile Mtoni Bar.
Mtoni Bar.
Yeah.
Ni sehemu gani Morogoro mjini?
Hiyo Morogoro mjini, maana mwenyewe
Sio kule kule Mtoni Street kule juu.
Sio Mtoni Street, Mtoni Bar Kilakala hiyo ipo.
Ah, Kilakala.
Yeah.
Ah, okay. Nipe kile kionjo kwanza cha. Sicheki yoyote.
Eti sicheki na wowote na ulinda wangu moyo, ni wengine viloboti hawawezi kuniforo. Umenimurika mama kama tochi unifichi, umenitoa stress Jay, mfarume wa mapenzi, yani so sirio kama mwanga wewe tochi, umenimurika mama kweupe unifichi, wivu wivu mama wivu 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 dada wivu Jay,
Laini uko softi kama yeah.
kama sembe wewe sozi.
Noma sana, noma sana. Ile ngoma ni noma sana. Mimi mwenyewe nilitumia wakati fulani hapa kuishika ili nifanye challenge. Ulivyoamka ukakutana na challenge nyingi watu wamefanya.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni lini ngoma yako unaona ina blow up minds za watu, unaona inaanza kutrend? Ilikuwa ni lini?
Nahisi kama kwenye miezi miwili mitatu nyuma hivi.
Still mpaka sasa hivi bado inafanyiwa challenge.
Yeah, na tena na watu wakubwa wakubwa kwa sasa hivi. Yeah. Maana challenge kafanya Zuchu, kafanya Gigy Money, wamefanya watu wa Bongo Movie kibao. Yeah.
So ulivyokutana na challenge ya Zuchu ndo amefanya Wivu, ilikuwaje hiyo moment?
Yaani kikubwa ni kamili ninachokifanya kinasikilizwa, kwa kikubwa ni umakini na kuamini tunachokifanya. Mimi naamini kama niliweza kuvumilia tangia 2017 na 18 mpaka 2024 na kuja kusikika, kwa light ningekata tamaa tangia 2019 na 10 na ngapi huko, nisingefika hapa nilipokuwepo.
Hakuna mmoja kati ya hawa wote ambao wamefanya kama wakina Zuchu, wakina Gigi umemcheki labda tunaweza tukafanya kitu, kwa sababu wote ni wasanii hao.
Yaani challenge nyingi kuhusu masuala kama kazi kufukua kuwa kama remix. Kazi tayari ishatoka na remix na Baddest.
Nimeiona na Baddest na Mushizo.
Yeah.
Labda kwa hao wengine, kwa sababu kuna ngoma zingine zina remix nyingi kama Hasani ya Meja Kunta.
Yeah, make kazi zipo, make Jaiva na wote wananicheki, wamenicheki kina Max Mti zinatokea sana kwa maproducer, maana Kenny naye ndo kunatoka ndo kama kina Jaiva, unajua. Ya wanaonicheki kutokana kuna ngoma nyingine ya we nani nao yupo kwenye mule ndani ya show.
Okay.
Yeah.
Ile show mimi niliangalia YouTube ni ndefu.
Ndefu. Yeah. Kwa mule kuna ngoma nyingi watu wameziomba bwana tunaomba tuje tufanye hii kazi hii inaweza ukaendelea kusogea.
Ambazo wanataka na wewe uhusike pia.
Yeah. Yeah.
Ni msanii gani na msanii gani ambao wamekucheki kwamba je, tunataka tufanye kitu hapa?
Wasanii amani wengi Dulla Makabila mwenyewe alikuwa anaitaka sana. Sasa unaweza kukuta ngoma moja inataka na wasanii wanne watatu.
Wewe unachaguaje kwamba nimpe huyu nisimpe huyu? Unaangalia nini?
Kikubwa naangalia usogeaji wa mtu. Kwa mimi mwenyewe sasa hivi natafuta support ya kufika ili sehemu nayohitaji nifike. So kila ngoma kwa kuwa ipo kwenye trending ndio mgee mtu, au kwa kuwa mtu yupo sehemu fulani unaangalia mtu hata unamgea kazi anaipushi vipi. Umeona kazi kama hivi ukachukua remix Baddest. Baddest kwanza akachangia pakubwa sana. So unajua make kajitoa, sister kajitoa.
Producer yule pia.
Kajitoa Baddest kajitoa make yule kazi nje kutoka kuna viclip clip vya show. Unajua kwa mtu mwingine kumtoa nyumbani, bwana njoo brother tufanye hivi. Kuja kukurespect, kuja kukufuata, naona kwa ni mtihani.
So Baddest alikuwa anakufuata.
Ana baya, so unajua ana baya, so unajua yani tumeshirikiana na bado ananipigia tunaongea kama kawaida.
That's great. Moment hiyo ya Baddest kukutafuta, kwa sababu hizo ni aina zake za ngoma.
Yeah.
Hizo za kutrend za namna hiyo ni aina ya muziki ambao anaufanya pia.
Yeah.
Hiyo moment wakati anakutafuta ilikuwaje? Ni Baddest alianza au Mushizo?
Kazi baadaye Stellinas alikuta studio.
Kwa Mushizo.
Yeah.
Okay. And then akakutafuta wewe, yeye au nani?
Then kwa kazi nilikuwa nilishauri sana na Mushizo. Kwa Mushizo mimi ndo akanigia mrejesho, bwana kazi kuna wasanii wanaitaka. Sema naye alikuwa ananisikiliza mimi nitakavyompanga bwana hapo sawa, hapa sio. Na sema tukaangalia kwa mazingira yanavyokwenda, tukaona ikikaa hivi inaweza ikawa fresh hata kama hujaanza kupata mambo makubwa, ila kutanisaidia kuscore sehemu fulani. Yeah.
Mpaka sasa hivi simu zinaita sana za shows.
Yani nahisi saizi tu napumzika asubuhi na jioni.
Okay.
Ndani ya wiki.
Wivu tu ndio imekupa shows hizo zote.
Ndani ya wiki, yani kwanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano sisi tunatoka.
Wait. Na hizo shows nyingi kwa sababu ya ngoma moja tu ambayo imetrend.
Yaani show live tu.
Unapiga live. Hawataki ngoma zingine, wataka wivu.
Yaani show live unaweza ukafanya watu wakalizika. Unajua? Maana unaweza ukakuta wasanii mpo wanne kwenye show au wasanii mpo watano. Bosi yote kawaita. Bosi anajua hapa nikimpandisha Jay size kuna watu wamemfuata, ataperform, ataondoka. Kwa watu waliomfuata wote kwa acha kwa sana kutana ya lazima show anapanda saa 11, saa 10.
Wataondoka. So unakuwa mwishoni mwishoni.
Kwa unakuta yani tena ya kuperform ngoma zangu 5 6 nakuta kumeshakucha saa 12 mimi nanyoka tena.
Okay. So Jay, pesa kubwa sana ambayo ulianza kuipokea kwenye shows imetokea kwenye Wivu?
Yeah. Pesa kubwa?
Ya kupokea kwenye show kwamba Jay, tumekuita kwenye show yetu, tunataka ufanye hiki na hiki. Pesa kubwa ya shows uliopata imetokea kwenye Wivu?
Hapana. Maana Wivu trending yake, maana ngoma sasa hivi ina siku ya 4. Ina siku ya 4 na kwenye Wivu kuna ngoma inaitwa
Sasa Wivu ambayo wewe unasema ina siku 4 si ni hii ambayo umeitoa official, lakini kuna ile show ambayo ina trend.
ya. Yaani show, yani na mule kwenye show Wivu. Show chache ambazo Wivu iko imekamilika. Mule sema kuna ngoma kama Nifute Machozi. Kuna ngoma ambazo zilikuwa zinanifanya nakula sana ugali. Kuna ngoma kama Listen. Unajua kuna ngoma kama Alosto. Yeah.
So Wivu imefanya upandishe gharama za kiasi gani?
Yeah. Yeah. Show sasa hivi 700, 600 tunakula.
Oh, 700,000, 600,000 unaenda kwenye show.
Yeah. 6. Yeah.
Zamani ilikuwaje kwani?
Zamani ndo kama kawaida, show kama kesho za kawaida mtu anakuambia show kawaida 200,000 ndio hiyo show, ni hiyo show. Show ni ya kawaida 200,000 kokote inajulikana.
Okay. Na unavyojiona utapandisha zaidi au hapo hapo?
Yaani kwa kuwa bado na albamu au bado kuna vitu vingi nataka nivete, na albamu yangu bado ina ngoma 24 ambayo itakuwa chapter 1 na chapter 2.
Okay.
Yeah.
So Wivu imetoka na imewakonga watu nyoyo zao. Inakupa uoga pia kuendelea na kutoa ngoma zingine, unataka uisubiri Wivu iende kwanza?
Siwezi kuisubiri Wivu iende kwa sababu mimi kawaida maana yake mimi kila baada ya mwaka naachia ngoma 8 au ngoma 9 kila baada ya mwaka.
Oh. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja unachanga ngoma 8?
Yaani kwa mwaka mmoja naachia ngoma 8.
Okay.
Sema kwa mwaka huu niko nataka niachie ngoma 24 ambayo albamu ambayo itakuwa na chapter 1 na chapter 2 nitachia ngoma 12 ndani kama ndani labda ya wiki 2, afu ndani ya wiki 2 nitafuta ngoma 12.
Kwa nini? Album. Okay.
Yeah.
That's great. So Jay, nilikuwa naangalia kitu kimoja. Nilikuwa natafuta original ya ile Wivu, ile sound ya TikTok.
Yeah, yeah.
Ikanifanya nitafute account yako. Lakini kuiangalia account yako ni ndogo sana. Ile ni account yako ya siku zote au pengine ilitokea mushkeli kidogo?
Ile pale account yangu ya siku zote sema haina siku nyingi, hata mwezi haijafika.
Ni nani anaimanage? Nani anaiendesha I mean?
Yupo kuna mtu so TikTok tu. Anaziendesha account zangu zote YouTube. Yeah, Mdundo, Audiomack, mtu kwenye timu yangu.
Na ni mtu wa kwenye timu yako? Okay.
Yeah.
Kuna watu wengine ambao wanakufuata DM labda kwa wasanii hawa kwa ajili ya collab?
Collab zinatokea. Collab zinatokea sema sometimes tunaangalia. Ndio maana so kila mtu tu anakufuata wakati wa mavuno, wakati wa kupanda unakuwa uone mtu au kukimbilia. Yeah, kwa hiyo mimi naangalia mtu atakayenifuata kwa niaba ya kazi, naangalia hata mtu nakugia kazi zangu nafanya remix, mimi itanisaidia vipi kwenye kukupa kazi yangu kwenye kuipeleka mbele.
Okay.
Yeah.
Na kwa mtu ambaye Anafanya kazi, kuna watu ambao wanakuwa na waadmire. Like, kuna msanii fulani natamani nifanye naye kazi. Fine. Although wengine wanakufuata, lakini wewe na wewe kuna mtu ambaye unamwangalia. Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab? Wewe kama wewe je?
Bwana, mimi wasanii wengi bwana, mimi bwana wasanii wengi, mtu anayefanya vizuri mimi bwana ndo ninayemwamini. Maana siwezi nikasema kuna wasanii wengine mtu anaweza akafanya vizuri ndani ya miezi miwili, mwezi wa tatu akapuyanga, akaja msanii mwingine. Unajua, kwa hiyo mimi mtu akiwa tu bwana mwandishi mzuri, unajua unafanya kitu kinaeleweka, baridi, kazi tunafanya fresh.
So Aina ya maisha imebadilika pia?
Aina maisha imebadilika.
Imebadilika kutoka wapi kwenda wapi?
Ya, yani tuseme yani pamechange pakubwa kiasi, manake cha kwanza kutoka uswahilini kuja hadi sasa hivi unakushangaa unakupiga show kwenye maklabu ambayo hukutarajia.
Zamani ulikuwa unapiga show kwenye club gani?
Zamani tena so michongo ya klabu, zamani huko ni michongo ya vigodoro. So unajua vigodoro, sasa vigodoro hata mtu hawezi mtu akakuta kwenye bar mtu akakiingilio 7,000 au kiingilio 10,000. Lazima samani pale ndo atakapoanza kulipa 500, 600. Anajua hata kama baadaye inakuwa vipi. Sasa baa kawaida mtu anaweza kaongea hata 300,000 wakati anajua anaweka kiingilio kinywaji. Bado anaona itakuwa bado michongo ya kumkosti.
Itamkata.
Yeah.
So kigodoro ilikuwa bure?
Kwa unaona kigodoro sio za mitaani hizo, samti masela kwenye maungaji mtu kaunga 70 bwana, tuna namba 7 bwana, mwanetu njoo urushe.
Safi, safi.
Tuna namba 6 njoo urushe. Yasema
Namba 6 60,000. Walai. Kwa love tu, love kwa wanajamii.
Love kwa wanajamii, ila kuna time nyingine unaweza kukuta ina cost, unajua mtu je ka perform vizuri sana. Vipi bwana, mwanetu tumemwongea 60,000 yule naye anashindwa kukavia bwana, mwanetu bwana, unajua ule mshikaji wetu hata kidogo.
So na wao wanafuata mkumbo.
Yeah, kwa hiyo unakuta mtu mwingine, mtu anaweza asinifuate mimi akamfuata mtu aliyeniita ndo rafiki yangu, bwana tumemwongea 70,000 70,000 tumemgea mwanetu na nauli baridi kaje.
So urafiki ushakuponza sana kwenye hizo shows.
Sasa ndo maana pale kwenye kubadilisha maisha kutoka mtaani kuja sasa kwa hata nikae ndani nitulie, kwa sasa hivi ganji ya kula napata, kitu napata. Unajua hata kama nje ya kuwa na management.
Mara ya kwanza Mandonga wakati ametoka kwenye kazi yake ya upiga debe Morogoro, akajipata, akapata gari na nini.
Yeah.
Anasema alikuwa akifika Morogoro washikaji zake wana mind sana kwamba siku hizi umebadilika, yaani huji kupiga story na sisi. Mandonga akaongea vizuri sana kwamba mimi Mungu kanitoa kwenye jalala. Sasa ndarudije tena jalalani? Mimi ndawasalimia na nini, ila sitokuja kushinda na nyinyi hapo. Kwako wewe ikoje?
Mi na show love kwanza na wanangu wote. Unajua wanangu wote na show na love. Maana siwezi hata Dar es Salaam huko samti nakaa ndani ya wiki moja. Siku mbili narudi mtaani, lazima kwanza kwa wanangu nikawape hope. Unajua
Hope ya nini sasa je?
hope ndio nikawape tumaini kuwa mwanangu nimeenda kutafuta sasa nimerudi, kama hata kama nimepata shilingi 30,000 au shilingi 10 tutasapotiana hata kwenye masuala mengine.
Okay.
Unajua hata mpaka nafika huko bila nguvu za ndugu zangu wa pande nyingine nisingekuwa je.
Sure, nakuelewa.
Kwa hiyo inatakiwa nisamini kila upande nje ya sanaa tu, kuna maisha tena ya mtaani ya kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Hakuna washikaji zako ambao wanalalamika wanaona kama umewatenga kipindi ambacho